Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa masomo yangu, nawapenda sana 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 sana, na wafuatiliaji wa klipu za Babu Haji. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado niko mzima, naendelea kutoa masomo na elimu mbalimbali zinazohusiana na tiba asili ambazo ni tiba za kiimani na tiba za mitishamba. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu pia vile vile kwa kunijalia afya njema na kunijalia roho ya huruma ya kuweza kufundishana vitu hivi ambavyo ni adimu kabisa, ambavyo ni wachache wanaweza kukufundisha bure bila gharama yoyote. Leo somo langu linasema maajabu ya mdarasini. Maajabu ya mdarasini. Hakika mdarasini wengi tunaufahamu, tunatumia kama kiungo katika vyakula, katika pilau, katika kachai. Lakini mdarasini una siri kubwa sana katika masuala ya viumbe, kuita viumbe. Kama una ubani wako wa kuita kiumbe fulani ukachanganya pamoja na mdarasini, inaweza ikawa na nguvu sana yale magome yake. Na pia vile vile mdalasini inatumika katika dawa nyingi mbali mbali za kuleta afya katika mwili, afya ya kipesa, afya ya ubongo wa kutafakari na afya ya kuleta njozi. Kila kitu kinahitaji afya. Kidole kinahitaji afya, ubongo unahitaji afya, macho yanahitaji afya, ulimi unahitaji afya, masikio yanahitaji afya. Kwa hiyo mdalasini inaweza ikawa ni dawa mzuri sana ya kuleta afya katika ubongo. Hasa kwa wasomi, pendelea sana kutumia mdalasini, inaweza ikawa ni dawa nzuri sana ya kukusaidia katika majambo ya kuleta fahamu na kukariri kitu mapema. Ukichukua mdalasini na asali unga wake, basi ukatumia kulamba, kuleta afya ya ubongo, afya ya ubongo. Pia vile vile mdalasini ukichukua vile vipande ukavitia katika hifadhio lako la pesa, mahali unapoweka pesa, ukatia vipande vya mdalasini, vya magome ya mdalasini, basi utashangaa pesa zako zitapata afya. Pesa ikiingia itakuwa haitoki ovyo ovyo. Hiyo ni mambo ya mdalasini. Pesa huzidi, pesa huwa inakuwa na akili na heshima ya kukuheshimu, inakaa pesa na inatulia. Unaweza ukaweka katika kibubu chako ukawa unatupia pesa, lakini siku ukifungua utashangaa tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukikadiria pesa kwamba imo kiasi fulani, lakini utaikuta iko kifauti. Asante sana. Na pia vile vile mdarasini huu ukioga unga wa mdarasini huleta bahati. Unga wa mdarasini ukiuoga huleta bahati, hufungua nuru ya kupata pesa. Hiyo ni mdarasini, huyo ni mdarasini. Alafu kujifukiza hufungua njozi. Unga wa mdarasini ukitumia kwa kujifukiza usiku kabla hujalala, basi hufungua njozi, hufungua milango ya ufahamu wa kufahamu. Asante sana wa kufahamu kitu kinachokuja, kilichopita na kilichopo, inshallah fi idhnillah. Yote hii ni miti ambayo ametushushia Dhul Jalali wal Ikram ili iweze kutusaidia katika majambo mbalimbali. Asante sana. Ukitumia katika ubani wako wa kuita viumbe, unajua kwamba natumia labda nataka kutengeneza tarasimu ya mapenzi, tarasimu yangu hii natakiwa nifukize ubani zukra, basi weka pamoja na mdarasini, tumia kwa kuchoma, utaona maajabu kabisa. Tarasimu yako itakuwa na nguvu kubwa sana. Mdarasini ukichanganya na mkaratusi, majani ya mkaratusi na mdarasini, ukajipiga nyungu, basi huamsha nguvu zako za asili. Mdarasini pamoja na mkaratusi majani, ukijifukiza nyungu huleta njozi, hufungua njozi, hufungua wafalme wako wa asili, huwaleta karibu viumbe wazuri wa riziki, hufungua majini. Tumia nyungu hiyo utaona ajabu kabisa. Au jifukize kama mfuke, kama moshi, au itumie kama nyungu ya kujifunika kwa kutumia kisufuria au chungu, vitu kama hivyo. Basi mdarasini ni mzuri sana. Na katika chano chako, kama umeandaa chano kwa ajili ya kuita kiumbe, basi weka na vipande vya mdarasini, itakusaidia yule kiumbe kuvutika mapema, kwa sababu huvuta viumbe wazuri kwa haraka sana. Hiyo ni mdarasini. Mdarasini pia ni dawa ya kusafisha figo. Kama utachukua mdarasini ukachemsha, ukatumia kwa kunywa, ni dawa nzuri sana ya kusafisha figo, na pia hutibu madonda ya tumbo na kuleta hamu ya mumeng'enyo, yani ya kula. Asante sana, hamu ya mmeng'enyo au hamu ya kula. Ukioga unga wa mdarasini, mdarasini pamoja na unga wa karafuu ukachanganya pamoja ukatumia kuoga, huleta afya ya pesa. Unajua kuna mtu mwingine anakuambia kwamba yule ana nyota ya umaskini, yule ana nyota ya pesa. Unaona, kama unaona nyota yako ni ya kunguni, basi ili iwe ya pesa tumia dawa hii, itakusaidia sana tena sana. Inshallah, hiyo ni somo ambalo ni fupi kidogo, lakini lina manufaa makubwa kwa mwenye kuzingatia. Waweja sana. Asante kwa kunisikiliza, lakini usisahau kusubscribe ili tuendelee kupata kuwa pamoja katika masomo yangu mbalimbali. Najua yapo ambayo hayatakufurahisha, yapo yatakayokufurahisha, yapo utakayoyapuuza, yapo utakayojaribu kuyafanya. Kadhalika yapo mengine utaona huyu jamaa hapa ametudanganya, lakini jaribu kufanya uone mambo yatakavyo kuwa. Inshallah watu wananufaika na hichi TV cha Babu Haji, wananufaika sana na wanashukuru sana na wanaendelea kupata ilmu mbalimbali za mambo ya dua, matarasimu, miti, mizizi, majani na mambo ya makombe. Asante sana, wabeja sana gomili.